Na tukiachana ni kwamba wasichana watatu waliotoweka katika shule ya wasichana ya Shunem katika kaunti ya Nakuru tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019 wamepatikana katika nyumba moja ya kulala usiku wa kuamkia leo huko Kericho. Wasichana hao walikuwa pamoja na jamaa wa miaka 25. Maafisa wa DCI na wazazi wamekuwa wakiwasaka wanafunzi hao kwa wiki 2 sasa. Martin Kosgei anaungana nasi kwa mengi zaidi, atujuze ni yapi yanaendelea kutoka Kericho.
Naam, ni shughuli ambayo iliweza kutendeka usiku wa kuamkia leo ambapo maafisa wa upelelezi pamoja na wazazi waliweza kuwafuatilia wanafunzi hao wasichana kutoka shule ya Shunem katika kaunti ya Nakuru, na hivyo basi wakaweza kukamatwa katika jumba moja ya kulalia hapa katika mji wa Kericho. Ni taarifa ambayo maafisa wa polisi wamekuwa wakifuatilia tangu mwendo wa asubuhi, na kwa sasa ni kwamba wanafunzi hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha hapa Kericho wakingojea kusafirishwa hadi mjini Nakuru ambapo kesi yao itaweza kusikilizwa. Kwa sasa ni kwamba wanafunzi hao watatu wa kidato cha tatu waliweza kukamatwa usiku wa kuamkia leo katika jumba ya kukomboa inayofahamika kama lodging, wakiwa na jamaa anayefahamika kama Bernard Muiruri, jamaa wa miaka 25, na hivyo basi walikuwa na uhusiano wa karibu sana na mmoja wa wanafunzi wa shule hiyo. Wanafunzi hao walitoweka shuleni tarehe 10 na kisa hicho ikaweza kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Nakuru ambapo maafisa wa polisi wamekuwa wakiwafuatilia na hivyo basi wakawakamata usiku wa kuamkia leo katika mji wa Kericho. Ni taarifa ambayo imezua hofu kwa wazazi ambao wanadai kwamba wanafunzi wakifunga shule kuna wengine ambao hawafiki nyumbani, na hivyo basi itakuwa jukumu ya walimu kuhakikisha kwamba wakati shule imefungwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote tayari wameshafika nyumbani, na hivyo basi kwa sasa wanangojea kusafirishwa hadi mjini Nakuru katika kituo cha polisi ambapo shughuli nzima ya kuweza kuwashtaki pamoja na kufikisha kotini pamoja na jamaa huyo wa miaka 25 itaweza kufanyika katika mji wa Nakuru. Kwa hivyo basi katika kituo cha polisi cha Kericho ni kwamba upelelezi umekuwa ukiendelea tangia mwendo asubuhi, kwa vile wasichana hao waliweza kukaa katika jumba moja, mama moja hapa jijini Kericho anayefahamika kama Doreen Cherop, mama anayefahamika katika mji wa Kericho kwamba wasichana hao waliweza kukaa kwake baada ya wao kutoweka shuleni hapo katika kaunti ya Nakuru. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia na kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi ya saa yanajiri kutoka kaunti ya Kericho. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.